Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama mnavyoona hapa tuko Kariakoo, pale Mwezi na Mkunguni, dukani kwa Adini. Kwa tunatayarisha makombola kadhaa. Kombola la kwanza ni hili hapa Chakala Simba ambalo ni 2 in 1. Ni ufito wa kutumia kujifukiza kwa kitezo au kwenye moto, alafu pia ni mvuke, yaani kwa wale wenye kusumbuliwa na mashetani mbalimbali, ukitia kwenye sufuria ukachemsha, umefunika, baada hapo ukajifungulia mvuke, shetani wa aina yoyote anaondoka. Ni mjarab kabisa, best. Hii ni best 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 mno. Umeona? Hii kwa ya kwanza ambayo inaitwa Chakala Simba au kisima cha ngiri, ni 2 in 1. Sasa lengo la makusudio la kutoa hii video fupi, video clip fupi ni hasasa ni dawa hii hapa ambayo inaitwa Mpogopogo. Hii ni mafuta ya mpogopogo ambayo tunatayarisha special, yani tunatayarisha maalum kwa ajili ya kutibia matatizo ya jini mahaba, bi maana ASHIQ_MAJINUN, kwa wale wenye kusumbuliwa na hao majini mahaba ambao usiku tu jamaa ndio anakuja na kula mzigo anasepa. Kwa hapa ndio mwanzo na mwisho kusumbuliwa tena na hao majini. Alafu unatumia mara moja, yaani unachukua unga wake, ile dawa ya unga unatia kwenye maji, unakoga. Baada ya kukoga usiku, alafu na hiyo ndio unajipaka. Kujipaka kwenyewe ni kuanzia shingoni kushuka chini. Yaani sharti lake usipakae kichwani, sharti lake unapaka shingoni, unashuka chini. Sikwambii kwa nini usipakae kichwani. Utakapopaka kichwani ndio utajua kwa nini nikwambia usipakae kichwani, upakae shingoni kushuka chini. Sasa kwa kuwa hii dawa inatibia mara moja, mtu mwingine ukimwambia hii dawa kwa watu wenye kusumbuliwa na shetani majini mahaba inatibia mara moja tu, unatumia mara moja kesi imeisha, anakuwa na shaka na walaki. Umeona, kwa sababu hizi mara nyingi zinakuwa hususia za kiganga, yani zile dawa maalum za kiganga titi for tati, hapo kwa hapo. Sasa nimeamua niitoe lengo la makusudio ili kwa wale wenye kutatizika yale matatizo waweze kupona. Sasa kwa kuwa mtu unatia shaka, utakuta mwingine ndio atatumia mara siku tatu mpaka siku tano, lakini ukitumia tu mara moja unakuwa umepona. Kama mtu mmoja alikuwa anasema baada ya kumfahamisha kwamba kuna dawa ya kutibia busha la mara moja tu unapaka hapo kesi imeisha, akashangaa haiwezekani hivi na hivi. Akaulizwa, kwani wewe ndio mwenye busha? Akasema sio mimi. Basi akapewa dawa, pewa dawa mpaka leo kimya.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako?
Umeona?
Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na DR. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni DR. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Ni dawa na nitaielezea katika video clip nyingine hiyo dawa ya kutibia busha, yani mtu anapaka kesi inakuwa inaisha, yani mara moja tu. Na sasa leo mahususi ni haya mafuta ya mpogopogo hii kwa wale wenye kutatizika na mashetani majini mahaba yaliyoshindikana, pia unatumia tu mara moja. Unakoga unga wake, baada ya kukoga unga wake, alafu ndio unachukua mafuta unajipaka kuanzia shingoni kushuka chini, tatizo linakuwa limeisha. Umeona? Kwa wengine watajiuliza inapatikana wapi? Inapatikana sehemu nyingi. Kwa hapo Dar es Salaam Kariakoo, unaweza kufika nani mtaa wa Nyamwezi na Mkunguni, dukani kwa Adini utapata. Alafu pia sehemu nyingine inapatikana Pemba. Kojani Shekhe. Ehe. Shekhe mwenyewe huyu hapa. Shekhe wa Pemba.
Watu wa Salfati Maalim Fati Hassan Kojani.
Umeona? Mashaallah. Sasa kule huko Pemba Kojani atakuwa anapatikana kwake, na pia kwa sehemu mbalimbali duniani, ndani na nje, yatakuwa yanapatikana kwa Dr. Bihizi almaarufu. Kwa hiyo nimekutengenezeni hii dawa Kwa ajili ya kwamba watu wengi wametatizika na hili swala la majini mahaba. Takupeni mfano mmoja, kuna wengine waliwatengenezea dawa ya majini mahaba ambao wakachukua mafuta ya sifa, yale mafuta ya sifa ambayo yanatengenezwa kutokana na matumbo ya papa, alafu wakachanganya na mafuta ya samaki. Baada ya kuchanganya, watu wakawa wanapewa, wanaambiwa kwamba ukijipaka hii, alafu inatoa harufu mbaya, kwamba ukijipaka hii nani, tatizo la majini mahaba utaondoka. Nani nakudanganya? Watu wengi wamepaka. Nimeenda mpaka Umangani huko rafiki yangu shekhi wangu almaarufu Mkia wa Simba naye alitumia lakini ilikuwa na harufu mbaya kweli kweli. Umeona? Sasa hii tumeitayarisha ni best maarufu kwa ajili ya majini mahaba, alafu na harufu nzuri. Kwa hiyo muda wote unaweza kujipaka, lakini kwa upande wa matibabu ya hayo majini mahaba unapaka usiku, yaani bimaana ukishakoga unga wake afu ndio unapaka na hiyo haya mafuta yake ile kuanzia shingoni mpaka chini.
Na miongoni mwa dawa kwamba usiku usije ukaoga tena.
Nisi sharti ni kwamba usipakae kichwani. Umeona? Nisiweke mbwembwe nyingi sana. Mbwembwe utakuja kuziona baada ya kutumia. Kwa sababu mtu mwingine ukimueleza kwamba hii ni titi for tati, lazima awe na shaka. Umeona? Kwa sababu ndio nafsi zimeumbiwa shaka shaka. Na kwa upande wa Waswahili wanakuambia wasiwasi wa akili. Yaani ukiona akili inatia shaka inakuwa na wasiwasi, ndio wanakuambia ndio akili yenyewe. Umeona? Lakini kwa ukweli kabisa, mara nyingi sisi tunatayarisha dawa kutokana na taaluma, kutokana na elimu. Mwenyezi Mungu ametupa hii elimu na sisi tunaamua kuisambaza. Lengo na makusudio, watu wengi wengi wanatatizika na haya mambo. Haya mambo ya Kiswahili, haya mambo ya majini mahaba. Wengine ni ya kusababishiwa, wengine yamewakumba, wengine ni wao wenyewe wamefanyaje, wamesababisha. Kwa mfano utakuta mwanamke anapenda akimaliza kukoga, yani anakoga anamaliza, afu anaenda kwenye kioo ile dressing table, alafu anavua nguo zote, alafu anakuwa anajipodoa. Sasa kuna wale majini wanaishi majumbani, umeona? Sasa wale majini wanaishi majumbani, anamuona mume wake, mbona amenona hivi? Kwa hiyo anamvaa tayari, unaona kwa jini mahaba. Umeona? Kwa hiyo sasa ni mambo mengi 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 ambayo yanapelekea mtu kukumbwa na hayo majini mahaba. Kwa hiyo lakini kwa kutumia dawa hii hapa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hayo matatizo yote yanaondoka. Kwa kufikia hapa ni kwa wageni wa billahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.